Shukran za dhati mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na karibu tena. Tatizo la mimba za mapema miongoni mwa watoto wa kike limezidi kukithiri katika maeneo ya magharibi, huku washikadau wakiomba serikali kuweka mikakati kabambe na mwafaka ya kushughulikia swala hilo. Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Ni suala ambalo limezungumziwa katika hafla mbalimbali, huku washikadau wakilaumu ongezeko la watoto wasichana wanaoacha shule kwa mimba za mapema.
My encouragement to parents, watch your tongue. What do you say to your children? It grows a seed. And that's why I decided to talk to you about choices. You have a choice on what you tell your child.
All of us know about the Luhya culture, that they don't recognize the girl child. In fact, when you ask a Luhya how many children he has, he'll tell you about the boys only in terms of giving them the property. And so the girls are totally neglected. And that's why I take keen interest, because I'm a woman. I take keen interest in the girl child.
Akiongea wakati wa sherehe ya kuhitimu mafahala katika chuo cha walimu cha Nabongo, mkurugenzi katika Wizara ya Jinsia Bi Dorothy Saia alisikitikia ongezeko la visa vya watoto wasichana kuacha shule kutokana na mimba za mapema katika eneo la Magharibi.
We are lucky as teachers. God has given us innumerable fields on which to plant seeds, and that is the heart of young people growing up who look to us as mentors.
My father was a very rich man with several acres of land. Several. I saw my brothers being given 120, 100, 150. And as a female child, I was not given any land. And it pains me so much. And that's why I'm really for the girl child, that they must be able to get something and also command the wealth of this Republic of Kenya.
Aidha, maafisa wa idara ya mahakama na polisi wamelaumiwa kwa kutosaidia vilivyo katika juhudi za kuwatia mbaroni wahusika na kuhakikisha sheria kali inachukuliwa dhidi yao.
In Nabongo Teachers College, we promote the girl child. We want the female child to be felt in the society.
Alisema kuwa ni kutokana na utepetevu huo katika idara ya sheria ndiposa wanawake kutoka eneo la Magharibi wameunda kongamano la kuhakikisha kuwa mtoto msichana anaimarika kimasomo na vilevile kufuatilia visa vya watoto waliodhulumiwa na kunyimwa haki.
When I give my son a permanent house, a farm, I also give my daughter. And that's what I think the Luhyas should learn to do. We particularly sponsor children from very poor families. We pay fees for them. You come here, you will find almost 20 students are not paying fees in a particular year. They are sponsored by the college, and we give them their certificate.
Robert Wanyonyi, KTN News.
Kwingineko, wakazi na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu leo wameshirikiana ama wameshiriki mashindano ya kuendesha baiskeli kwa takriban kilomita 50 kama njia mojawapo ya kuleta amani msimu huu wa uchaguzi mkuu, wakiongozwa na mgombea huru wa ugavana Zedekiah Kiprop Bundotich. Vijana hao pamoja na wazee walikubaliana kwa pamoja kwamba siasa za ukabila hazitowagawanya katika misingi hiyo ya kikabila. Hata hivyo, Wakenya walitakiwa kujitokeza kwa wingi ili kuwachagua viongozi bora.
We want to preach peace. We want to appeal especially to the youth, and you can see the people who cycled with me. I cycled myself from Burnt Forest to Eldoret. Are youth who have decided that they'll be on the forefront of preaching peace. These youth who cycled today are not only from Uasin Gishu. We have people as far as Nairobi, we have people from Bungoma, we have people from Nakuru who are all here.
Cycling enthusiasts, and more than that, they are also advocating for a peaceful electioneering period and a campaign period as responsible young Kenyans who are looking at a great future in the years to come. So that was the theme of today. And for me as Buzeki, the aspirant governor on an independent ticket in Uasin Gishu, I think this just emphasizes what I've always talked. I've preached peace ever since I started this campaign some 6 months ago. And this is just part of our continuation to try and emphasize peace. You know, it happens that because of the euphoria that politics creates, it's so easy for us to be swayed and forget that we need to sober up for a moment and remember that in the whole of the hullabaloo of the hype of politics, we need to ensure that we conduct ourselves in a manner that is very peaceful. And we want to say a peaceful election, a peaceful Kenya, one country, one love. Let's all show kidole yetu hivi and we say tai ole tai for a peaceful election.
Zaidi ya mahafala 2000 katika chuo kikuu cha Moi Bewa la Kesses walifuzu mapema hii leo, huku naibu chansela wa chuo hicho Laban Airo akiainisha baadhi ya mafanikio chuo hicho kimeandikisha chini ya uongozi wake. Mwaka uliopita kulikuwa na jazba miongoni mwa viongozi, hivyo kufanya sherehe za kufuzu kuweza kuzingirwa na vyombo vya usalama. Halikadhalika viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu walishiriki hafla hiyo.
Professor John Kindiki, I want to thank you. To the graduates, I thank you for the pride that now that we are in the computer industry, this university has set up a factory at Rivatex where we don't bring in assembled computers. We are assembling the computers ourselves for the primary schools. And right now, as I speak today, our factory, our assembly line, is now doing 1,200 pieces per day of those laptops. So we want to thank the Kenya government for giving us that project as a university, and there are indications that they will allow us to move to secondary, and so that becomes a very important income generating project for this university.
You will be able to crisscross this world. You will be free from today from the regulations of Moi University, but you will have to be bound by the rules and regulations of the nation.
Our country, let us be, has a future and a great future. Today, Kenya is going to be leader of higher health, higher education, higher technology, higher athletics, and mature democracy.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN na tutachukua pumziko fupi, lakini usiondoke, manake twarudi na mjadala tukijadili manunguniko, malalamiko na vilio vya wagombeaji wa viti mbalimbali hapa nchini Kenya ambao wanahisi kwamba labda vyombo vya habari ama vile vile watu wengine hawawaangazii. Kwa nini? Usiondoke, ni katika muda usiokuwa mrefu.